Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema serikali imedhamiria kuleta mabadiliko katika sekta ya utalii kwa kuhakikisha inatanua mtandao wa barabara nchini. Amezungumza hayo kwenye hafla ya uzinduzi wa mradi wa kuendeleza utalii kanda ya kusini mwa Tanzania uliofanyika Kihesa Kilolo mkoani Iringa.
Serikali ina dhamira ya dhati ya kuleta mabadiliko katika sekta ya utalii au sekta hii kwa kuhakikisha kuwa tunatanua mtandao wa barabara na pia kuweka mikakati thabiti ya kuviendeleza vivutio vya utalii vilivyoko kanda ya kusini ili vichangie kwa ukamilifu ukuaji wa uchumi na ustawi wa wananchi.
Pia makamu wa rais akazungumzia changamoto zinazoikumba sekta ya utalii nchini.
Pamoja na mchango wa sekta ya utalii kwenye uchumi, sekta hii inakabiliwa na changamoto na mwingiliano wa shughuli za uhifadhi na shughuli nyingine za kibinadamu. Nafahamu kuwa wananchi wanaozunguka maeneo ya hifadhi kipato chao ni kidogo na hawana shughuli mbadala za kukuza kipato, na hivyo kulazimika kutegemea mali asili.
Kwa upande wake, waziri wa utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amesema sekta ya utalii ni moja ya sekta za kipaumbele katika uchumi wa Tanzania.
Sekta ya utalii ni moja ya sekta za kipaumbele katika uchumi wa Tanzania na imepewa umuhimu mkubwa katika mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 unaoanza mwaka 2016 mpaka mwaka 2021. Takriban asilimia 20 ya pato la taifa linatokana na utalii na robo ya fedha za kigeni zinatokana na utalii.
Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea mkopo wenye masharti nafuu dola za Kimarekani milioni 150 kutoka Benki ya Dunia, ambapo mradi huo utatekelezwa kwa miaka 6 kuanzia 2017 2018.